Gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno.
Tony and Rosemary.
Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageithio.
Wapi makofi? Tony and Rosemary.
Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageithio.
Haya. Andrew and Mercy Chelagat.
Nĩ mwageithio, nĩ mwageithio na ngeithi cia Mwathani mwageithio.
DJ. Tafuta nyingine sasa ya Kalenjin kidogo. Andrew Mercy Chelangat.
Na mũigue mũiganĩire, na mũigue mũiganĩire, mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete. Na mũigue mũiganĩire, na mũigue mũiganĩire, na mũkene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene. Na mũigue mũiganĩire, na mũigue mũiganĩire, mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũkene.
Naona vile tu imeweza.
Na mũigue mũiganĩire, na mũigue mũiganĩire.
Andrew. DJ, shikilia kwanza. Kuna first born sasa mkubwa kwa wote sasa anaitwa Len. Wapi makofi ya Len? Yeye ndio director hii team sasa. Len and Mercy Yegon. Len, twende kasi sasa. Wacha nikuonyeshe vile ina move. Wapi makofi ya Len na Mercy Yegon? Twende. Wapi makofi ya Len and Mercy Yegon? Haya, DJ. DJ. Sasa ni zamu ya Pesi Couples, David and Jean. Unapita katikati sasa. Najua nyinyi sasa mnaonyesha Saimo vile inaenda.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza, tena nikizidisha ananambia koleza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza, japo imethibitishwa ila nitampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake msala, shira ya Kizanzibari, na misi akitaka nampa aisukari, nampatia sugar sukari, sukari, nampatia sugar sukari, nampatia sukari, nampatia sugar sukari, nampatia sukari, nampatia sugar sukari.
Wapi makofi ya David na Jean? Wanaingia sasa. DJ. DJ. Ninataka nisikie makofi mazito kabisa ya Saimo na John. Wapi makofi yao?
Kama una roho chafu piga makofi jameni. Orabache huu. Sasa ni zamu yao sasa, hii ni siku yao kubwa kabisa. Sasa Saimo, unakuja unapitia katikati. Mkifika hapa sasa kuna hiyo mna break pole pole tu. Twende kasi DJ.
Yani tushawaloga waloshika mayanga, si walipaka poda na chale wakachanja.
DJ namna gani? Unaangusha DJ mwenzako namna gani wewe?
African Princess Nande Bosi ya Mboka Double King Le Pharaon Paparapa.
Saimo, unajisikia kabisa vizuri?
Maswiti koko penzi kidani nitunzie, na kesha popo kulinda vidanga visibie, nadeka mwali nidekeze mie, wa halali chanda chema mie, unichanganya changanya changanya, wanikosha roho, changanya, wanikosha roho, wanichanganya changanya changanya, wanikosha roho, changanya.
Alita Chamala. Changanya, changanya, Eric Mandala.
Twende John.
Kusema mwenzako nishawasha.
Otiki moto azali kobela bele.
Wapi makofi jameni?
Moto ya bolingo ezali kotumbanga tutu.
Wanaenda kuketi sasa.
Chuma, chuma, chuma.
Cheki sasa hiyo style. Shikilia hapo, shikilia hapo kar. Peleka mpaka chini, chini twende namna hii. Chini.
Changanya, changanya, my baby.
Alafu unashikilia unapeleka mabega namna hii.
Bosi ya Mboka. Changanya, changanya, she get crazy. Didi Stomai. Changanya, changanya, sweet Sheria bomaka koleka mondoki.
Twende.
Abel Show.
Wanaenda kuketi chini sasa. Ninaomba nyinyi wote msimame kwa heshima.
Kama mvua mashiki koleka.
Msimame kwa heshima. Msimame kwa heshima na mnapiga makofi.
Sheroke wapi? Ngalasala we. Sheroke wapi?
Simon and John.
Un petit bébé ne fume pas la pipe. Un petit nandi ne fume pas la pipe.
Wanaenda kuketi chini sasa. Msiketi chini mpaka waketi wenyewe.
Otiki moto azali kobela bele. Moto ya bolingo ezali kotumbanga tutu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tuombe, wacha tuombe, kila mtu tufunge macho. Mtakatifu Baba wetu wa rehema, Baba uketiaye mahali patakatifu, tazama jioni ya leo tuko chini ya miguuni pako Bwana. Tunataka kukushukuru Mfalme wa rehema ni kwa ajili ya sherehe hii ya harusi ya watoto wetu Joan na Simon, Mfalme wa rehema. Baba, tunakushukuru maana asubuhi tulipoenda kuanza ibada hii ya harusi, Mfalme wa rehema, hakika Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego umetuonekania kanisani pale umesimama, Mfalme wa rehema. Hata na pia hapa nyumbani tunataka kuchukua nafasi hii, ewe Mungu wangu, kukukaribisha ya kwamba ukachukua nafasi hii sherehe hii itakapoendelea mahali hapa, Mfalme wa rehema. Baba, tuombe ya kwamba ukapata kutusaidia na zaidi ya yote ukatuongoza. Siku hii ni siku ya watoto wetu kuwa na furaha, na hata sisi tukiwa marafiki, majirani, wazazi, Mfalme wa rehema. Baba, nataka kuchukua nafasi hii kusema ni asante. Jitwalie sifa yeyote itakayoendelea katika ibada hii ya harusi, Mfalme wa rehema. Bwana, tunakushukuru Baba, tunakuinua.
Na ni katika jina safi la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Amen.
Bwana asifiwe. Pale pale. Basi nitakaribisha nyinyi wote kwa style ya family nikiongozwa na waheshimiwa wako mbele hapa, karibuni, ikifuatwa na jamii ama familia ya Jones pamoja na marafiki zao kutoka Longuruoni, karibuni. Pia wazazi wa Simon na jamii, marafiki, karibuni. Marafiki sasa wote karibuni. Sitasahau kanisa kwa sababu mahali tumeanza tunasema karibuni. Sisi wote karibuni. Asanteni.
Asante sana Bwana Salim Songoyo. Sasa ni zamu nimkaribishe Mary Okoth akuja tuongoze tukate keki ndio tuweze kumaliza kwa wakati. Wewe
Sana
Sanda akuikiri sandalera sandalera tutiwala lera
sana nangoma akwaikiri sana lera tutiwala nyathi jalango mili nyamasai
saina kudo
ni nyajolango yuoro gutulerana ni nyajolango patoni jaber ni wololololo jasugo iwololololo papa onyango wuod Adhiambo omina kendi paro chanda jawer iwuode mino uko paro
tulerana ninyajolango papa toli nyaber nyasugo iwololololo papa obino porotala na kwaya
ochuno wuod Adhiambo miyo
miyo era wa DJ
paro dhi popote paleka baba Jemusu nana amsa inyanyono alele wuod Apili
eh? Shikilia DJ. Wewe wapi makofi ya mama? Ah, ndio wanakuja eh. DJ atiendelesha kidogo tu, ati wanakuja sasa wenyewe.
kamatino siepa
From Nyanza, wapi Nyanza sasa? Twende.
alero roko ibeta ko anyuomole ni nyajolango yura alele gi baba oriti koro ye awe gima ah ya
Baba! Eh.
Simita aloremo
Wapi makofi jameni?
mama efina obera na parajana nyathi masaina atutina obera obera miliura yo obera manyako kalago nyanyono nyathi
DJ shikilia sasa tukate keki.
matutina.
Shikilia tukate keki DJ. Wapi makofi ya Mrs. Okot?
Makubwa kinde. Hey. Kutoka Kisumu, natoka Siaya, natoka Bondo Dala. Hey. Na niko na furaha nikisimama hapa nikijivunia nikisema watu ya Logiri, chamge, habari yenu nyote, mutapokea salamu ya Kisumu. Okay. Sikia uhuru, niko nyumbani. Mnaona Kisumu ni mbali sana, na nimefika na niko hapa, najua inaenda. Jambo la kwanza, sitaendelea sana, naona saa inaenda, Kisumu inaningoja. Jamani, kwa siku ya leo ni furaha, hata ninashindwa na kuongea. Nikijaribu kuongea ninashindwa, lakini ni siku hii ya leo, hata kama uko na haraka, haraka yako inarudi chini, kwa sababu leo tunafurahia Simon na Joan siku ya leo. Na kenye ninafanya nifurahi sana, wale walikuwa kule kanisani, mlisikia katika neno ikisemekana kitu muhimu sana ni upendo, na upendo imefanya niwe hapa wakati huu. Nimekaa hapa miaka mingi na nikatoka, tangu nitoke inaelekea karibu mwaka 15, na nimerudi Logiri. Hata wengi niliwacha, sijui kama wananyonya wananijua, sijui.
Na leo nataka kusema hivi, leo sisi si wageni ya kwa Selembo, lakini sisi zote ni wageni ya Simon na Joan. Ndiye amefanya sisi sote tuwe hapa kwa siku ya leo. Kwa hivyo kila kitu ambayo tunataka kufanya ni kwa juu ya Simon na nani? Na Joan. Na tunaona hata yale iliyoko hapa mbele, wengi wetu tumejaribu kumeza mate, mate inakauka, tunajaribu kutoa wengine lakini haitoleki. Na kitamaduni tunajua mgeni akifika kwako unamkaribisha. Na leo watoto wetu wanataka kutukaribisha. Sisi tukiwa wazazi tumekaribisha wengine, lakini leo ni siku yao, ndipo tutajua ukarimu yao kwa siku ya leo. Na ukarimu yao ninataka kuona hapa, wanataka kutukaribisha, lakini alisema wanataka kukaribisha wageni. Na leo nimeona kitu ambayo sijawahi ona tangu Mungu aumbe mbingu na nchi. Kwa nyinyi walioko hapa, umewahi kuona ugali ikiandikwa ndani ya sufuria? Nani ameona? Leo nimeona kile mlikuwa mnameza mate imeandikwa kitu hapa, sijui inaitwa, imeandikwa sijui na lugha ya Kimombo, sijui Joan, sijui Weds nani, Simon. Na nikaona wameweka alama ya roho safi. Sijui ni Roho Mtakatifu ama ni roho ya nani, sijui. Haya. Na nikiangalia kitu kingine hapa, sijui hii ndio nini. Ninaona kitu hapa sijui. Wacha niangalie. Ninaona kachupa pia iko hapa. Sijui iliwekwa mwaka gani, sijui kama. Wacha niangalie kama ime expire labda. Najua hizi vitu wazungu wanatengeneza lakini hatujui. Hii poa, hii inaisha 19, sijui 1940. Bado inaenda. Sijasoma vizuri. Ngoja, ngoja. Kumbe ni 2040. Sio 2022, 2040. Ni miaka ngapi mbele ambayo inakuja? Wenye wanajua hesabu hesabuni. Hapo nimewacha hapo. Okay. Simon na Joan. Na siongelesi mtu, naongea na Simon na Joan. Simon na Joan. Nyinyi ndio mmefanya watu hao wote mnaona wamekuja hapa juu wenu. Sijui wengine wametoka Luongoruoni, Masai Mara, sijui Kuria, sijui wapi, Nyanza, na ni juu yenu wawili. Na nikiwaona hapo ni wadogo, lakini mmefanya watu wazee wameamuka. Na vile wazee wamekuja hapa juu yenu, ni heshima imefanya tukuje hapa. Na heshima hii tunataka idumu vile ilisemwa kule kanisani. Heshima sio utumwa. Na mjiheshimu nyinyi wenyewe. Joan aheshimu Simon, Simon uheshimu Joan. Akikukosea akuje kwako apige magoti. Kufunjika si hasara. Simon, ukikosa unapiga magoti, unaomba msamaha. Na hata kwa Biblia nasema usiposamea mwingine nawe hutasamewa. Mbona hutasamewa Joan akikukosea? Mbona Joan asikusamee kama umemkosea? Yote mtakubali. Na mulisikia ikisemwa pale, aliyeunganishwa na Mwenyezi Mungu, mwanadamu asifanye nini? Hawezi kuvunja. Mshikubali shetani maovu apite kati yenu afunje. Yale mlionyeshwa pale ni pingo la maisha, na hakuna siku wala wakati Simon utasimama na mwingine umweke, mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo wangu na uaminifu wangu kwako. Joan also ulisema kitu kama hiyo. Sijui kama utaenda ukifanya mwingine amesimama ukimwambia Daudi, pokea pete hii, na huku umesema na Simon, inafanyika kweli? Usikubali. Ulikubali Simon, Simon akakubali wewe. Father alisema kando kando ya sheria. Usiwe mtu ya kando kando ya sheria, kijana yangu.
Wasikuone. Hata uliimba nyimbo ya ninakupenda malaika, na si ulipenda huyo? Ndiye malaika ulipenda na ukamchukua, leo ukampeleka mbele ya altar. Usikubali kupenda mwingine. Joan pia ni hivyo hivyo. Huyo ndio kitulizo cha roho yako. Kwa hivyo yale kitu mtafanya, vile mmetukaribisha, msikaribishe shetani. Msidi kukaribisha wageni mkiwa wawili. Mumesikia kwamba mko tayari kuchunga hata wale mtapewa na Mwenyezi Mungu, mchunge wale. Na ukarimu pia inaanzia nyumbani. Chakula hii walipika, naona ni kitu kitamu. Nikiona mbele yangu naona ni ngano. Na hii chakula wameweka vitu vingi, naona hapa. Chakula tulipika ni ngano, iko na sukari ndani, iko na maziwa, iko na Blue Band, iko sijui na vanilla, yote iliwekwa ndani. Mpaka mzabibu pia nimeona imewekwa hapo katikati. Na mnajua ya kwamba hata pale kanisani mulikula chakula cha kiroho, mulikula ostia ambayo imetengenezwa na ngano. Na ndipo pia sasa mnataka kutulisha na ile cha mwili kule tulikula ya kiroho, wale ambaye wanakula. Na saa hii mnataka kutupea ya nyumbani, na ukarimu inaanzia nyumbani. Na sasa ninawauliza, mtakuja hapa, nitawakaribisha bi harusi na bwana harusi ambaye ni watoto wangu, sababu mimi ni mama yao. Nataka kuwafunza jinsi nilikuwa nikikaribisha wageni. Nilikaribisha kama ni wadogo, lakini sasa nataka kuwaonyesha. Karibuni Simon na Joan. Sasa watoto wangu wamefika hapa, wanataka kwanza kukaribisha wageni. Na ukarimu anzia wapi? Uanzia nyumbani. Na ninaamini ya kwamba Joan, na kuongelesha, ulitoka Olenguruone, si ndio? Umekuja Logiri. Uko tayari kuchunga familia ya Simon Logiri? Uko tayari? Utapika chakula na ufiche chini ya kitanda ukisikia nikigonga mlango? Utaficha. Simon, umechukua mtoto ya wenyewe kutoka Olenguruone. Atakuwa ameenda kupeleka ng'ombe Chepterwa, na shosho wawili ndio wale naona wametoka Olenguruone wanakuja. Odi, uchungulie uone ni shosho kutoka Olenguruone. Utawaambia karibu ama utasema msichana yao hayuko akae huko? Utawakaribisha. Ikiwa chai iko kwa thermos utatoa, utawapatia. Haya. Watu wa Olenguruone mnasikia? Mtoto yangu si mchoyo. Hata mkisikia msichana yenu yuko Chepterwa, mkikuja msifikiri mtasikwa na njaa. Kijana atatoa chai ile iko kwa thermos, kwa sababu hii boma yetu haikosangi chai kwa thermos. Iko, mkifika mtapewa, hakuna njaa. Watu wangu wa Logiri, huyu msichana asijaribu kutufichia chakula chini ya kitanda. Akificha, over over iko. Olenguruone msichana yenu ni mchoyo. Lakini naamini hakuna. Na Unajua ukarimu inaanzia wapi? Nyumbani, si ndio? Sasa wewe sio Lung'uruon, ni ya Lugiri ya Kapselembo, si ndio? Ukarimu yako tutajua siku ya leo, sio kesho. Leo watu wenu watatoka wakijua msichana yao ni mchoyo ama ni mkarimu. Hata kijana yangu atajulikana ni mchoyo kwa watu Lung'uruoni siku ya leo. Sasa hii chakula watakata wao wawili kwa sababu walipika wawili, lakini mimi waliniambia zile vitu waliweka ndani. Juu niliwaambia msije ukaweka pilipili ile itashinda watu kukula. Ngoja. Sasa hiyo chakula wakati watakapoanza kupika, wameshapika watapakua, na wanapopakua watapakua wakiwa wawili kwa sababu mlikuwa wawili, lakini na leo mlikuwa kitu kimoja, mliunganisha mkakuwa kitu kimoja. Kila kitu mtakapofanya mtakuwa mkifanya mkiwa wawili na mko kitu kimoja. So unaona wale pia niliona wanakuwa hivyo, si ndio kijanangu? Nimefurahi kabisa. Mtakuwa hivyo hivyo hivyo. Na wakati utakapofanya mtakata wawili na ukarimu yako nitakwambia vile inaanza, si ndio? Na wakati mnakata hii keki, na ninakaa hapa naangalia ikienda kombo, upande ile imeenda kombo, nitajua we ni mtu utaanza kando kando ya sheria. Hata kama ni kijana, na sitaficha, nitasema. Kwa hivyo mchungane na usifinye mwenzako aisemekana yeye ni mzuri na wewe ni mbaya. Mnyoroshe kisu. Hebu kuja wabalishe.
Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Oh, tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Oh, sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Tunameza mate tunaingoja, ahe. Tunameza mate tunaingoja, ahe. Tunameza mate tunaingoja, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe.
Na kila mtu anyamaze kimya na masikio yako na macho peke yake. Na yale imesema kama unaweza kurespond kujibu. Msichana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba, bariki chakula mbele yetu katika jina la Yesu naomba. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mama ameombea chakula ndiye apee wageni. Ama sisi tunapeananga wageni chakula kwa meza na kutoka. Msichana yangu ameenda shule. Ngoma.
Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe.
Kakoek anyun very good. Yeah, very nice. Kakoek anyun very good. Yeah, very nice.
Wa.
Kakoek anyun very good. Yeah, very nice. Kakoek anyun very good. Yeah, very nice tunda.
Hey. Baibai muguleldo nebo man. Amu tumdonyo. Wa.
Yeah, very nice. Ongebutyi kibukandet. Ora boiboiyet na twende nyuma kwa nyuma. Yeah, very nice. Ongebutyi kibukandet. Ora boiboiyet na twende nyuma kwa nyuma. Yeah, very nice. Kakoek anyun very good. Yeah, very nice. Kakoek anyun very good. Yeah, very nice tumdo. Kikisire
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo tumechukua tangu asubuhi mpaka wakati huu. Kwa sababu tunaenda mbali, hatuwezi chukua nafasi kubwa. Amache kityo amwa ale en toechu mi yu, toekab Kabenni Rotich, toekab Joan, toekab Simon chekayobunu olimbo Lengurwoni. Watu wa Lengurwoni waweke mkono juu mahali wako safari moja, siwapatie makofi. Bas, watu wa Mogogosiek weka mkono juu. Asante kwa kuja. Watu wa Bomet mpaka Kiromwo. Watu wa Bomet, asante sana. Watu wa Nakuru, Ngobor Farm, asante sana. Watu wa Mauche, Mauche Sigotik, weka mkono juu. Thank you very much. Karibu. Bas. Simotwet, tugul Simotwet ko kokwetab Simotwet ko ngoro. Asante sana. Kibendi kouni. Kibendi kouni. Kotomo kikochi zawadi, wacha niite mama hapa na watoto wangu tu. Wako wapi?
Sasa nitaonyesha, mimi najua kuna wengine ambao wako wakati ya kanisa. Nataka kuwaonyesha na baba ya Joan. Enda katikati hapo. Huyu ndio mgeni wetu. Huyo ni baba na mama.
Na tafadhali sasa ile naendelea na introduction, tuko na bahasha hapa.
Ndio. Baba na mama ya Mr. na ya Mrs. Simon. Basi, mwende kando. Nataka sisters, nataka brothers wale wamezaliwa. The nuclear family. Mandugu zake, mandugu za Mrs. Simon. Haraka. Muko wapi ndugu zake? Ndugu ya Mrs. Amache tupcho ne korok ine. The nuclear family. Nuclear family na bibi zake. Hey. Wapi, wapi, wapi Nelson na timu yake? Ndio kijana mkubwa. Anafuatwa na Tengeja. Huyu ni bibi yake. Keti chini. Keti. Alafu Daisy. Keti. Alafu anaitwa nani? Mike. And then Ronald. Haya. Wapi cousins, cousins. Cousins. Cousins mara moja. Hawa wako mbele yenu ni cousins ya Mrs. Simon. Lakini iko wengi nyumbani. Ni wachache tu, sampling, mnajua saa hii. Sasa hawa ni cousins. Picha, picha, kama iko picha haraka haraka unapiga cousins, cousins yote. Sasa siwezi kuwataja majina. Hawa wote mnaona sura zao ni cousins. Haya, turudi. Asanteni. Wapi mama wengine? Mama, kamatikab Joan. Kamatik. Mama ya Joan. Mama ya Joan, mkae hapa.
Mariko 10, kaitet 9, ichek chekakituiyo komaibesho chi. Kikisire Mariko 10, kaitet 9, ichek chekakituiyo komaibesho chi. Very good. Yeah, very nice. Kakoek anyun very good. Yeah, very nice.
Osotiang'ung kongerechi. Very good. Yeah, very nice. Kakoek anyun very good. Yeah, very nice. Jesu lapkeiyetab tainyo, itaitab kelyekyok amu wendi kosuldoi. Yeah, very nice. Jesu lapkeiyetab tainyo, itaitab kelyekyok amu wendi kosuldoi. Yeah, very nice tumdo.
Okaskei toek tugul amu mi gaa. Karibu sana, mbarikiwe kabisa.
Basi mpaka hapo nitapatia mtu mmoja aongee kwa niaba yetu yote ambaye ni Reverend. Karibu Reverend.
Asante Bwana OCPD. Viongozi wote kwa kijiji hii tumeshukuru kwa sababu ya kazi yenu, umetukaribisha. Leo ilikuwa siku ya kipekee ya John na Simon kwa harusi yao. And I want to appreciate the Patrick. Vile alifanya kanisani tulishuhudia sana. Second choir. That ni maandalizi ya chakula ambayo tulikula tukafurahia. Nne ni nyumba. Congratulations. I can see the house so smart. Eh? So we must say thank you. Yule wa choir walifanya kazi ya maana sana. So on behalf of those things, wenye picha, they are very smart, except only the time. But I want to these people, the John and Simon, I want to tell you one secret. Umebarikiwa siku ya leo. Anza masomo sasa. Umesoma lakini endelea na masomo. Basement, mlifanya kazi ya maana sana. Ingawa mchakula mtaenda kukula. So wale wa Bomet, Konoin pamoja na Olenguruone, tumeanza kazi sasa kutembea, kazi ya harusi na furaha kwa kila jambo. So tunasema shukrani. So our tribe, wherever you are, get ready. We are now starting the climate. Allow me to say one, alafu nimalize. Simon, na wabariki. Mungu akubariki pamoja na familia yenu. Mpokee watoto, mtasomesha watoto na mtaendelea maisha safi. Mkienda ng'ambo na kurudi, Mungu atawabariki. Mimi naitwa Reverend Bishop Tanui from Bomet. I'm coming from Bomet County. Ninatoka Mogogosiek. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, shukrani kwa nafasi ya kipekee ambayo tumepata siku ya leo. Harusi ambayo ilikuwa ya maana. Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu umetutendea. Tukianza kuenda kurudi nyumbani, utubariki mpaka siku nyingine Mwenyezi ambayo tutaenda kukutana tena. Ninaomba ni kwa ajili ya viti ambayo umepata na kila kitu kina John na Simon wamepokea siku ya leo. I remember them in prayers from now and on. In Jesus' name I pray. Amen. Asante.
Family ya GK Selembu, mama na manduguze wa Simon. Tafadhali mandugu na madada wa Simon, mahali popote mlipo, obwa. So hiyo ni family ya GK Selembu pamoja na ndugu wetu Simon. Thank you so much and God bless you. So you can get seated. Amache abarta kityo biik cheechen ichegei and then tunamaliza hivyo. So Simon na mkeo mtabaki hapo. Biik cheechen cheechen en kaborchigei obwa tai. Cho ko kukoishek ak kokoishek, komi sengen chebo kuko. Yes.
Yeah, very nice tumdo. Ekakonyolchin sigikyok. Yeah, very nice tumdo. Ekakonyolchin toekyok. Yeah, very nice tumdo. Very good. Yeah.
Aya, Kapsande ochoptak zawadi na DJ kaa tayari na nyimbo mzuri ya Kapkoma Lady.
Yes. Thank you so much. Asanteni sana. Aya. Kwanishekab Saimo. Tafadhali otebi ng'weny biik cheechen. Kwanwagikab Saimo. And then yobwoni kwanishekab Saimo kobwa kamatinikab Saimo, kametwagik, kamatik, wale ambao Saimo anawaita mama. Tafadhali. Wale wote Saimo anaita mama na baba. Tafadhali.
Cho ko Kabarchigei ak kwonyikwak. Chepyosok cho kere en tai ko kwonyikab Kabarchigei